Ninaona imani ya mtu inakwenda kumwinua. Naona kabisa kuna watu wanainuliwa, naona kabisa kuna watu wanavushwa, naona kabisa kuna watu wanatawala. Ninakuona ndugu yangu unanitazama wakati huu, kuna mambo ambayo yalishindikana juu ya maisha yako, Bwana anakwenda kuyaachilia saa hii, kwa maana afya ya Bwana inakwenda kukaa ndani yako. Afya ya Bwana inakwenda kukaa ndani yako. Ninajua kuna wengi walioomba juu yako, ninajua kuna watu uliowashirikisha wana maombi wakaomba sana, lakini shida bado inaendelea. Wacha nikwambie siku ya leo, maombi yao ni maalum sana na maombi yao ni mazuri sana, lakini kuna jambo moja lilikosekana juu ya maisha yako, na jambo hilo linaitwa afya ndani yako. Wacha afya hii ikatawale kwa jina la Yesu. Yawezekana kazi yako inasuasua, yawezekana huduma yako hainuki, yawezekana unaona kama kucheleweshwa, lakini wacha nikwambie siku ya leo, nisikilize mpendwa, hiyo ni tatizo ambalo ni tatizo la afya katika huduma yako, ni tatizo la afya kwenye kulipwa mshahara, na ndio maana unaona kana kwamba unadhulumiwa, unaona kana kwamba hauoni njia, unaona kana kwamba huwezi ukafanikiwa, lakini kuna jambo maalum ni moja tu ya kwamba afya imekosekana, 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 imekosekana ndani ya mshahara wako, na ndio maana haupandi viwango, na ndio maana haupandi ukaongezeka kwenye biashara yako, haupandi kuongezeka kwenye mshahara wako, ni kwa sababu tu afya ilikosekana ya kuongezewa mshahara. Afya inapokaa kwenye fedha yako, fedha yako inaongezeka, mshahara wako unaongezeka. Nami ninakuombea siku ya leo, nami ninatabiri siku ya leo ya kwamba ninawaona watu watatu kutokea wewe ya kwamba wanafanikiwa. Ninakuona ndiyo kesho yako yaja njema na ikiwa na afya njema. Hebu wacha yatosha kwa siku za mateso. Umehangaika sana, umeombewa sana, wamenena sana, lakini wacha Bwana siku ya leo aachilie neno la afya juu ya maisha yako. Wacha Bwana siku ya leo aachilie afya juu ya maisha yako. Nami ninaombea afya juu ya maisha yako, natamka afya juu ya maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Ninaituma afya kwenye maisha yako. Ninaituma afya kwenye maisha yako. Ninaituma afya kwenye maisha yako. Biblia inasema neno la Mungu li hai tena lina uwezo na lina nguvu kweli kweli, na lituma juu ya maisha yako, latosha kukufungua, na katika jina la Yesu Kristo yatosha kwa wewe kuwa huru, yatosha kwa wewe kufunguliwa, yatosha kwa wewe kuwa na afya rabasekerebokaya, yatosha kwa wewe kuwa na nguvu ndani yako. Yawezekana una udhaifu wa kiuno, yawezekana una udhaifu wa masikio, na katika sekta yoyote ile, unapopanda mazao hayaonekani, unapofanya biashara haionekani, unaposoma shuleni unasinzia, ni kwa sababu afya imekosekana kwenye ufahamu wako. Rabasekerebokaya, pokea afya kwa jina la Yesu. Ninaituma afya kwenye maisha yako, ninaiachilia afya kwenye maisha yako, naachilia afya ndani ya ufahamu wako, naachilia afya kwenye masikio yako, ninaachilia afya ndiyo kwenye macho yako yakafunguke, ninaachilia afya kwenye kinywa chako ili ukawe huru na ububu huo ukuondoke kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba wote waliofungwa watawekwa huru, lakini kweli nayo itatembea ndani yao, na hiyo kweli ndio itakayowaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Ninasema pokea afya, pokea afya kwa jina la Yesu. Ninatangaza afya kwa jina la Yesu. I declare in the name of Jesus Christ. Ninatangaza afya kuanzia leo kwa jina la Yesu, na hili likawe tangazo kwenye maisha yako, na hili likawe tangazo ndiyo kwenye biashara yako, na hili likawe tangazo ndiyo kwenye ndoa yako, na hili likawe tangazo kwenye elimu yako, na hili likawe tangazo kwenye masomo yako, na hili likawe tangazo ndiyo kwenye biashara yako, hili likawe tangazo ndiyo kwenye mifupa yako, ya kwamba siku ya leo inakwenda kupokea afya. Siku ya leo unakwenda kupokea afya. Unakwenda kupokea afya. Ndio wamekufunga jointi zako, una magonjwa sugu yasiyoisha. Wacha siku ya leo neno la Bwana litawale kwa jina la Yesu. Rabasekerebosaka rabakaya ikandara mamanderebosaka rabababa nderebosaka rabakaya. Wacha afya itawale ndani yako, neema ya afya itawale juu yako, neema ya afya itawale juu yako, neema ya afya itawale juu ya maisha yako, neema ya afya itawale juu ya maisha yako, neema ya Afya ikatawale kazi, mafanikio ikatawale mwili wako katika jina la Yesu. Yawezekana umetaabika mno, na kwa miaka kadhaa inayohesabika, na kwa miezi kadhaa inayohesabika, na kwa siku nyingi ambazo zinahesabika, lakini wacha nikwambie siku ya leo, amini tu ndani yako ya kwamba Yesu anaponya. Amini tu ndani yako ya kwamba neno la Mungu li hai. Amini ndani yako ya kwamba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani yatosha kuweza kuachilia uponyaji ndani yako, yatosha kuweza kukuponya ndani yako. Hii ndiyo damu ambayo inatakiwa kukuijilia wakati huu. Oh, haleluya, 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 haleluya. Ninaona kuna watu wanapona, naona kuna watu wanafanikiwa, naona fedha yako yaja, naona pia afya yako inakuwa bora, naona huduma yako inakwenda kusimama. Rabasekerebosaka. Naona huduma yako inakwenda kusimama mpendwa, wala usikate tamaa, inuka tena, simama katika jina la Bwana wa majeshi ambalo Daudi alilitumia akamdondosha Goliati chini, na Goliati na ukubwa wake na unene wake na silaha zake alishindwa kwa jina moja tu litupasalo wanadamu kuokolewa kwalo, jina la Yesu Kristo aliye hai, na likasimame kwenye maisha yako, likasimame kwenye maisha yako, likasimame kwenye maisha yako, na neno la Bwana likatulie kwenye maisha yako, ili likujenge na likupe neema, likupe ushindi juu ya maisha yako. Asante e Bwana, kwa maana ninajua ya kwamba umekwenda kumgusa kila mmoja aliyenisikiliza wakati huu. Umegusa mambo yake Bwana, umegusa maisha yake Bwana, na ikiwa Bwana mtu huyu amekutenda dhambi, ukamrehemu Bwana, kwa maana wewe ni Mungu wa rehema, ukamsamehe e Jehova, ukamhurumie Bwana na kumrudisha tena, kwa maana wewe ni Mungu unayeturehemu, wewe ni Mungu unayetuponya, wewe ni Mungu unayetukumbuka, wala si Mungu unayetusahau. Umesema ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu, na Bwana yatupasa nasi pia kuenenda vyema katika njia zako, maana umesema hauwasikii wenye dhambi, bali unamsikia yule akiwa anamcha Bwana na yule ambaye anaenenda sawasawa na mapenzi yako. Nami ninasihi neema yako Bwana ikatembee juu ya maisha ya mtu huyu. E Mungu kamrehemu, e Bwana ukamwachilie, damu yako ikamsamehe, damu yako ikamrehemu, damu yako Bwana ikamrejeshe tena, kwa maana kwa damu yako wanasamehewa, kwa damu yako wanarejeshwa tena. Ninakutukuza Mfalme, kwa maana wewe ni mwaminifu Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Nimeiachilia afya Bwana ndani ya mtu huyu, nimetuma Bwana afya hii ndani ya mtu huyu, na hili likawe neno la kunena ndani yake, na wakati huu wa leo, kila atembeapo, alalapo na kuamka, neno hili likatembee ndani ya maisha yake. E Bwana, mtu huyu ninahitaji kusikia ya kwamba amevuka, ninahitaji kusikia ya kwamba amefanikiwa Bwana, nami naamini ya kwamba mkono wako si mfupi Bwana, hata ukashindwa kuokoa, na wala sikio lako si zito Mfalme, hata likashindwa kusikia Bwana. Watusikia vyema sisi tulio wahitaji kwako, watusikia vyema sisi tunaomba kwako Bwana. Ninaamini kabisa e Mungu tatuelewa, ninaamini kabisa e Mungu tamwelewa mtu huyu, na kwa neema hii e Bwana unakwenda kumvusha, unakwenda Bwana kumbariki. Asante kwa maana afya imekaa juu ya maisha yake. Asante Mfalme, kwa kuwa Bwana umekwenda kuachilia uwezo na nguvu katika maisha yake, nami nakutukuza maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo ninalinua jina lako, ninalitukuza jina lako, kwa maana wewe peke yako ni mwaminifu Bwana. Asante Bwana kwa uaminifu wako, nami nalinua jina lako na kulitukuza katika jina la Yesu. Nimeomba nawe mpendwa na kuamini kwa pamoja katika imani ya kumwamini Yesu Kristo, na kila mmoja mimi na wewe tuseme amen. Jina la Bwana libarikiwe mpendwa. Nimefurahi kuungana pamoja nawe na Mungu akubariki sana. Niseme tu kwamba endelea kufuatilia, endelea kufuatilia chaneli hii, utajifunza mambo mengi. Endelea zaidi kufuatilia mambo yanayowekwa humu, naamini kabisa utafurahia na utavuka katika mengi. Siko hapa kwa ajili ya kumfurahisha mwanadamu, lakini niko hapa kwa ajili ya mimi na wewe tuweze kuona uso wa Mungu kwa karibu zaidi, tuweze kusikia Mungu anasema nini juu ya maisha yetu, tuweze kutambua na kujitambua sisi ni akina nani katika ufalme wa Mungu, tuweze pia kuyatambua yale yaliyo makusudi yetu, tuweze pia kuyatambua yale ambayo Mungu ameyakusudia juu ya maisha yetu. Ninachotaka ndugu mpendwa ni wewe uweze kujitambua wewe ni nani na una kusudi gani ambalo Mungu aliliachilia ndani yako, na ni kitu gani ambacho Mungu anataka na ni kitu gani ambacho Mungu anahitaji ufanye katika ulimwengu huu. Ninaamini kila mmoja ni mzuri, kila mmoja ni mwema, kila mmoja anaweza kufanya jambo kwa Mungu na Mungu akafurahishwa naye. Mimi na wewe tunayo sababu, mimi na wewe tunalo jukumu la kuweza kusimama kumtumikia Mungu. Mungu akubariki, na niseme Nakushukuru wewe ambao umeungana pamoja nami. Naamini haujatoka kama ambavyo ulikuja ama kama ambavyo ulivyokuwa. Naamini kabisa kuna jambo kuu umepokea. Nami niseme kwamba jina la Bwana libarikiwe na Mungu aendelee kukubariki zaidi. Ubarikiwe sana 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 kwa kufuatilia maombi haya na mafundisho haya. Mungu akubariki sana. Tutakutana tena kwa wakati mwingine. Nipo, nitaendelea kuweko na nitaendelea kuachilia mafundisho na maombi mbalimbali. Nitahitaji pia kusikia nini ambacho unataka nikuombee na ni kitu gani ambacho unahitaji niweze kuomba kwa ajili yako. Mungu ni mwaminifu. Kazi yangu ni kuomba, anayetenda ni Yesu Kristo. Mwamini yeye, yeye anafanya. Mwamini peke yake, yeye ni Ebeneza. Hakika Mungu hajawahi kushindwa. Na nikutakie wakati mwema na Mungu akubariki zaidi. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Hakika Bwana anaweza. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu akubariki sana. Amen.